Mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka jana, Daniel Simiyu Ebenyo aliishindia Kenya medali yake ya kwanza kabisa kwenye mashindano ya dunia ya riadha yanayoendelea kule Budapest nchini Hungary. Ebenyo alimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Joshua Cheptegei wa Uganda na kushinda nishani hiyo.
To God and tell God, God, hey, it's me again. Sio kila siku ni mimi ninaenda ninarudi bure. At least Mungu amejibu maombi yangu. Nashukuru kwa umbali, nashukuru pia Athletics Kenya kwa kuwa pamoja nami kwa mazoezi, kwa kila jambo lile. Nashukuru hata kwa official. Importantly, nashukuru coach wangu ameniandaa vizuri. Kaniambia, hey, alinipigia asubuhi akaniambia, "This is your chance. Usiende kila siku championship. Uwe ni wewe unarudi bure. Wengine wanakuja na medal, wewe unarudi kama unalia." But at least Mungu ameniwezesha. Wacha niseme si nguvu zangu, ni nguvu za Mungu. Okay, let me say this is championship. Na ilikuwa tactical sana, it was anybody's race. Nashukuru Mungu kwa hii medal. It's my first in the world champs. I think there is more in store for me. And I'm happy again. This one, my coach told me, "Hey, go and work hard." My girlfriend also motivated me in the morning. I am happy for her and I'm happy for everybody, for all the Kenyans who are behind me. I am happy. At least I have delivered something for the Kenyans.
Kwingineko, bingwa na mshikilizi wa rekodi ya Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala.